M23 imefanya communiqué na kukubali kama avion yenye ilianguka Minembwe, sijue kama ilianguka kama ilipigwa na drone, sasa tuko nafata kwa information ni avion yabo, na selon abo banasema vitu tofauti na vitu viko napita kwa information, parce que bo banasema kama bourgmestre wa Minembwe alikuwa nommé vice gouverneur wa Sud Kivu. C'est pourquoi ile avion ilikuwa naenda kule kwenda kumtosha kule kumuleta Bukavu juu aanze kazi comme vice gouverneur. Na mu communiqué yake banaongea vitu vya mingi mingi, bana condamner sana gouvernement ya Tshisekedi, banasema oh, kulikuwa pia mambo ya ba humanitaire balikuwa napeleka kama sijui kama vitu gani, njo gouvernement inafanya ingine acte ya mauaji, inapiga ile avion inaanguka kama mnakufa batu, na avion inaangukia kishingo kama kishigo njo kwenye avion inaangukia. Tulifata discours ya Nangaa ya 30 juin. Nangaa après kutukana gouvernement ya Tshisekedi, kutapa gouvernement ya Rwanda ya Kagame na kuanza kutapa kukumisa tuseme ba donc bakatarien, lakini kwa mwisho alisema anaprendre acte ya signature yenye imekuwa signé États-Unis d'Amérique, anaprendre acte, maana yake anakubali signature. Mimi nawaza watu mingi balishafata discours yake yenye alifanya parce que yeye amekuwa tu nasema vitu vyenye viko négatif kuhusu gouvernement yake na nchi yake, anakuwa anasema vitu vyenye viko positif kuhusu Rwanda na manchi zeziko na basoutenir. Tumeona pia batu yabo bamefanya tumanini tuma video twa mingi, donc après signature banaanza lalamika, si mnaona sie tuko tu hapa, sie hatutatoka nini. Banduku, mie kila siku niko naambia bakongole akili yetu sie bakongole wala mawazo yetu sie inapasha kubadilika na kisi tulikuwa na waza zamani. Haiyawahi kutokea signature kuwe signé leo leo na leo leo muone kama solution inapatikana leo leo. Kama munakumbuka RCD njo ilikuwa nguvu sana, signature ilikuwa ka signé, lakini Banyarwanda batoke na ile maswali za RCD ishe, ilikamataka muda tena muda murefu, muda murefu, na Banyarwanda waliendelea tu kuua watu. Unaona, hivi vitu ni vitu venye bilisha kuwa, ni vitu venye bilisha kuwa na hatuwezi kubichanger sasa hivi, lakini tuwe na patience, tuendelee kuomba Mungu na tuendelee kupigania nchi yetu, tuendelee kulalamika, na siku zinakuya bitakuwa bien, bakusikilizana batasikilizana, basoda ya Rwanda bataenda na bataenda bien, na siku zinakuya mbele tutabakia na amani kabisa ndani ya nchi yetu. Mi naamini ile. Unajua kwa nini mi nasema ba population yetu tuwe kimya, tuwe na patience, tuendelee kuvumilia magumu yetu tumeipata kwa miaka mingi? Sababu mi nakumbuka Angola kulikuwa mtu mwenye wanaita Savimbi. Huyu Savimbi alisumbua Angola pendant 27 ans. Batu baliteseka, batu balikufa, bilikuwa hivi hivi huko naona ku est ya nini ya pays yetu, ku est ya nchi yetu. Njo hivi hivi bitu bilikuwaka na wakati ya rébellion ya Savimbi. Ilikuwa leo banasikilizana huku, kesho anabadilika. Leo banasikilizana huku, kesho wanabadilika. Leo banasikilizana huku, kesho wanabadilika. Lakini ilifikia wakati Angola iliamua kuingiza Amerika maneno ya mambo yabo, balisigner maaccords, pétrole contre sécurité, diamant contre sécurité, bitu bilibadilika. Inaomba muulize au mutafute information, ule Donat Savimbi alikuwa hivi hivi, nange ko nasema hapa kama bile vya ma signature yabo hatuko concerné, hatuko concerné, sie tunaendelea kupigana na tunaendelea mpaka bientôt tutakuwa Kisangani, oh, tutaingia Kinshasa. Hivi hivyo aba biko nasema, na njo vile vile nani Donat Savimbi alikuwa anasema hivi, donc hakuna tofauti. Tafuta documentaire za Donat Savimbi utaona, lakini ifo muulize mwisho wa Donat Savimbi, mwisho wake ulikuwa je? Savimbi mwisho wake ulikuwa je? Ndio maana mimi nasema bandugu yangu, tuendelee kuwa na patience, tuone nini yenye itafanyika huku mbele. Tuache kutia masikio sana ku média ya Rwanda, média ya batu babongo, Média ya bauaji, média ya bamwizi, média ya bavamizi. Sino itaendelea kutuvuruga bichwa. Leo kila mtu kuna lamuka anaongea vyake, akishakuwa na batu bake mille 2000 kama ni TikTok, naye analamuka anaongea vyenye anataka, na bakumusikia banasikia nabo banabibeba banaanza kwenda natangaza. Maana yake hapa kuko religion ya bongo ya grave yenye ku média, religion ya bongo. Maana yake mtu kunasema ka habari kenye hata kama hayaona analala tu analamuka, kwa kuwa anachukia mtu anakasema kunini, kama ni TikTok kama ni wapi, na kale ka habari kanatembea. Maana yake unakuta mu 30 minutes kaisha zunguruka dunia mzima na kanaitikisha batu ba mingi. Na unayoa bitu vya bongo njo benye batu banafataka sana, mwisho wakati banakia jua ukweli na kwa toujours retard. Unaona œuvres za shetani zinakuyaka mbio sana na zinafanyika na zinabeba batu ba mingi, mwisho wake ukweli utakuya na bamingi banakuya regretter, banakuwaka balisha tumbukia mushimu bila kujua. Kile njo kitu munapasha jua. Mukishaona batu maisha yabo ni kuua batu busiku na mchana, busiku na mchana, mujue kama aba batu ni bafanyakazi ya shetani, ni bafanyakazi ya shetani, paske kazi yenye biko nafanya ni kazi ya shetani. Unayo maisha hauwezi kuitafuta kwa kumwanga damu ya batu. Ukisoma Biblia inakwambia kama ndani ya damu njo kuko uhai wa mutu, na ile damu ile wakati iko na mwangika, Mungu atakudai ule uhai wa ule mutu mwenye uo na mwanga damu. C'est pourquoi Biblia inatuambia kama mutu anapasha kuacha. Donc tuseme Mungu ye peke njo iko na uwezo, anajua siku gani mutu atakufa na siku gani atakuwa hivi, na manake kesho ya mutu ni Mungu njo anajua, paske ye njo mwenye ameumba batu yake. Mwili gisi iko ni mystère ya Mungu, na Mungu ye peke njo anajua miaka ya kila mutu yenyewe ataishi na atatoka. Sasa haiko we mwanadamu njo ukuye uanze kustopper maisha ya batu gisi unataka, wakati we hauko Mungu, aujue nini yenye Mungu alifanyaka kufanya mwanadamu awe gisi iko, aujue nini Mungu alifanyaka kufanya dunia iwe gisi iko. Sasa ukishaona batu biko nafanya bitu biko toujours contraire, hata kama unamuona anaenda kukanisa kurukaruka, kuimbaimba, kuhubiri, bile mahubiri yake yote haina kitu, paske Biblia ishatuambia kama hao watu tutawatambua kwa matendo. Ukishaona mutu anaenda kukanisa iko na bwizi bwenye haachaki. Ukishaona mutu anaenda kukanisa lakini maisha yake ni mauaji. Ukishaona mutu anaenda kukanisa lakini maisha yake ni busharati bwenye habuna mwanzo na mwisho. Ukishaona mutu anaenda kukanisa lakini maisha yake ni kudanganya, maana yake yeye malgré kwenda kukanisa, malgré kuhubiri, malgré kufanya kila kitu, maisha yake yeye ni maana yake akitoka tu pale kanisa anarudilia ile mabuchafu. Jua kama huyu mutu ni anafanya kazi ya shetani, ni envoyé spécial wa shetani. Njo gisi tuko naona aba batu bamoya. Aba batu musifikirie ni affaire ya mali tu njo yenye biko natafuta ndani ya Kongo. Musifikirie ni affaire ya minerais tu au affaire ya kukata inchi. Aba batu inawezekana kuko pacte yenye balifanyaka na shetani njo yenye iko natuma banaua. Juu kama ingekuwa ni habari ya maminerais, munaweza tumikisha batu kwa kinguvu na munabaacha bazima. Munaweza kufanya vye mutafanya na munaacha batu bazima. Paske vita iko na objectif. Kwa mfano ya minerais, kuko possibilité ya kufanya exploitation ya minerais bila kuua batu. Lakini kwa nini kuwa naua batu busiku na mchana? Maana yake hapa kuko pia aspect ya kiroho iko ndani. Kuko pia aspect ya kiroho, maana yake sacrifice ya batu, maisha yao ni kusacrifier, kumwanga damu ya batu. Njo kitu tunapasha kujua. Mimi nilipenda sana discours ya 30 juin ya Martin Fayulu. Donc selon mie naona kama Martin Fayulu aliona mbali sana, paske inchi ni tofauti na bitu saa gisi batu bengine abaone umuhimu wa inchi yabo. Paske nilisikia Martin Fayulu anasema pays iko menacé par M23 AFC kupitia Rwanda. Rwanda mwenye iko partenaire wabo wa kuuaka batu usiku na mchana. Unaona Martin Fayulu alisema batu mingi banateseka kupitia hii vita, batu banakufa, batu ba mingi banakimbia. Lakini alisema kitu kya kwanza, donc niko na vitu tatu ine yenyewe niko yenye niliona mie kama ni ya maana, parce que alisema hivi: il est temps, de répondre à l'appel de la patrie, pas celui de l'intérêt égoïste. Unasikia, intérêt égoïste njo hii yenye tuko naona ancien président Kabila iko nayo na iko natuonesha ile iko intérêt yenye iko égoïste. Koma we mutu utakuwa ulishaganye kila kitu, urudie tena, umefanya 18 kama 20 ku pouvoir, urudie tena uanze fanya bakongomani vita, wakati ndani ya hii nchi unaganye kila aina ya maisha. Sasa uko riche, au mtu mwenye ulikuwa pauvre jana uko riche, lakini unatufanya vita. Vraiment ni vitu vya ajabu vyenye siyawahi kuona kwa miaka yangu yote hii yenye niko ndani ya dunia, siyawahi kusikia vya hivi. Lakini pia Martin Fayulu alitukumbusha akasema hivi, constitution, donc tuseme article constitution yetu kwa article 63 inaturappeler devoir sacré, maana tout Congolais iko na devoir et donc tout Congolais iko na droit de devoir sacré ya kudéfendre nchi yake na intégrité territoriale en cas ya menace ya nje. Maana yake Martin Fayulu anatuonesha hata kama tutaweza kuchukia viongozi venye viko, hata kama tutaweza kuwa ku opposition, hii article 63 ya constitution ya nchi inaturappeler, inatuonesha kama kila mkongomani kwa ile wakati ataacha kwanza tofauti yenye balikuwa nayo, bana défendre nchi yabo, bana défendre intégrité territoriale, maana yake kudéfendre nchi. Ifo tunaacha vingine vyote, tuna défendre kwanza nchi yetu. Njoo Martin Fayulu anatuonesha. Donc yeye mwenyewe aliona mbali, akaona kama hii kitu hii ni kitu yenye itakuya kucoûter maisha ya batu, akaona hata changana na aba, njo iko na turappeler sie bakongolais, hata kutuma ufanye vita, lakini ameturappeler sie bakongolais kama article 63 ya constitution yetu inatuonesha kama wakati nchi yetu itavamiwa na batu bakutoka nje, sie bote tuko na droit ya kusimama na kutetea nchi yetu, kupigana kwa kila aina mpaka kwenyewe tutatetea nchi yetu, mpaka kwenyewe tutamaliza ile vita, njo tunarudia mubitu yetu ya ndani kama uko maproblèmes ya ndani. Vraiment mi napenda sana hii parole yenyewe Martin Fayulu alisema. C'est vrai, tunayua kama bapoliticiens ya Congo banajueaka na esprit ya bakongolais, banajueaka na psychologie ya bakongolais, lakini hii kitu ni kitu muhimu sana kenye Martin Fayulu alisema, kinakuonesha we Congolais uone mbali na ujue kujipigania. Na kupigana haiko tu kupigana kubatu benye bataka vamia nchi, tunapasha pia kupigana kuchanger maisha ya ndani ya nchi yetu. Nawaza munaona gisi Kenya iko lumbe lumbe na président banasema hii turu "Ruto must go, Ruto must go", maana yake bo habiko tena kwa mambo ingine, banasema atatoka ku pouvoir. Na yeye naye Ruto naye analala chini, anasema mi ku pouvoir na mi sitatoka, njo tutaona mwenyeko na nguvu ni nani. Njo biko na uwa batu ovyo. Byenye biko Kenya ni sawa na vita hii ya M23 paske siku zinapita, siku mbili inapita, ilikuwa 16 morts, lakini saa hii batu balisha kufa, balisha pita 25. Unaona kama inakuwa ni mauaji. Yeye anasema hata toka ku pouvoir, population nayo inasema batatoka ku pouvoir. Sasa na sie bakongolais tunapasha kujua koma kujitetea, koma kubadilisha maisha yetu, paske hatuwezi kubakiaka tuko naonaka kusikiaka ministre anapita leo anaiba franga mamilioni ya pesa, wakati bakongolais bako nalala chini mumirago mwa hii 21e siècle, wakati bakongolais bako nakufa na njala, wakati bakongolais banaendelea kuteseka, kisha tena banatuletea na vita yulu après kuwa naiba mafranga zetu, banasikilizana na Rwanda, banatutia vita ndani ya nchi yetu bila kujali maisha ya batu, na bo biko na kandamiza tu, kukandamiza tu. Hivi bitu njo vyenyewe ancien président wetu ametuonesha face cachée yake, yeye ni nani kwetu.
Donc anatuonesha kama hana upendo, anatuonesha kama sie bakongole tuko bazoba na bataendelea kutukanyaka. C'est pourquoi leo anaona anashindwa, anaanza kutafuta njia ya dialogue, ya dialogue tena juu atengeneze biengine binye kesho bitaua tena bakongole, paske yeye iko na soif, sijue soif ya pouvoir. Souci yake yeye ni kurudia ku pouvoir, bafanye ile empire yabo yenye tunajua, yenye tunasikiaka. Vraiment c'est grave. Njo maana Martin Fayulu iko natukumbusha, anatuonesha kama article 63 ya constitution yetu iko natupatia droit ya kupigania nchi yetu mpaka mwisho, tuiokoe mu mikono ya banyanganyi, mu mikono ya bavamizi, mu mikono ya batu babaya. Vraiment minapenda sana hii kitu depuis ba président, tuseme ba politicien banafanyaka madiscours, banaongeaka ongeaka ile matope yabo. Hii ni kitu kenyewe Martin Fayulu anaongea mzuri sana, kimenifurahisha. Nawaza kila mkongomani mwenye alifata hii discours aliona kama Martin Fayulu alipanga maneno ya maana sana, iko na kurappeler we Congolais, usibakie mujinga jusqu'au bout. Iko na turappeler kama Balumumba balifia hii inchi bakamwanga damu yabo bure. Iko na turappeler kama Bamuze Kabila balifia hii inchi bakamwanga damu yabo juu ya kukatala kutrahir hii inchi. Martin Fayulu iko na turappeler kama ba Mamadou Ndala balikufa bakamwanga damu yabo juu ya kukatala kupana hii inchi. Mamadou Ndala, nani Martin Fayulu iko na turappeler kama batu mingi bamefia hii inchi, hatuwezi kuiacha, tunapasha kuipigania jusqu'au bout, parce que Rwanda ilikuwa na système ya kufanya media ya kuwa naogopesha bakongomani. Na waza munakumbuka tele wakati ya vita, wakati ava bayaingia nini Goma, kulikuwa ma voice za mingi, ma Twitter za mingi za kuogopesha bakongomani. Maana kuna tu mtu analamuka na rekodi ma voice anatuma mu magroupe, njo vile banataingia Goma, batu banakuwa na wasiwasi. Sasa tulisha baelewa na hatutabakia tena mwa ile bujinga jamais. Lakini kwa mwisho Martin Fayulu alisema kitu juu ya accord, akasema kama ana prendre acte ya hii accord. Hii accord inaweza kuleta opportunité ya kustopper vita na ba acteur sijue ba politicien congolais, donc ba dirigeant bawe na conscience kama vita itaisha, bajue kutumikia population, sio kujitumikia bo benyewe. Saa gisi alisema ile ma intérêt égoïste, unakuta tu mutu juu iko quelqu'un mu gouvernement ziko na kamata tu mafranga bila kujali kama hii franga yenye niko na kamata haiko ya baba yangu wala mama yangu. Unakuta tu mutu juu iko kama ministre ni kulamuka, au juu kama iko président au kama iko juu nani, anafanya binye anaona paske anaya kama mwa nchi yetu abafunganake na hakutakuwa kitu, nitasamba 2-3 jours nitatoka. Vraiment c'est faux, ni bitu mwa byenyewe sie bakongole tunapasha kufungua mecho yetu. Martin Fayulu amesema vitu vya mingi vyenye wewe mkongomani mwenye uko na akili, kama uko kweli na akili, ukibisikia utaelewa kitu, na hakuna siku yenye utasimama uanze kudéfendre Rwanda juu balikupatia ka $20. Parce que Martin Fayulu anasema inaomba tuwe vigilant malgré signature iko, batu bawe vigilant, batu bawe makini, batu bawe makini, basifunge mikono kusema accord iko njo nini, parce que aba bauaji bo banaendelea na conquête yabo, tuseme banaendelea na kazi yabo kuua, biko na uwa grave. Ukiangalia Sud Kivu, tuseme Goma na Bukavu, kwa hii siku ngapi bameua bajeunes ba mingi sana, batu biko na kufa sawa gisi hakuna mutu mwenyewe sijue kama bale benye biko naua batu ni banadamu wala ni banyama wala ni mashetani. Kuelewa ni nguvu. Njo Martin Fayulu anatuambia tuwe vigilant, lakini kwa mwisho pia alisema anaomba dialogue iwe mbio mbio sana comme ça bakongole baongee, bajue nini ko mubaya na nini ko mzuri, bakurumiana, barumiane, tuseme bakusameana, basameane juu batumikie nchi yabo. Donc kitu mimi niko natafuta kusema, sie bakongole, hii vita inapasha kutupatia leçon, isizidi tena kutufanya babumbafu, paske kuko batu benyewe balizalikaka tu na akili ya bubumbafu. Awa batu Banyarwanda ni batu benye bo banakuwa na objectif yabo ndani ya Kongo, kama hamujue.
Tulishaka isema na tukuna bisikia mubinywa ya biongozi ba Rwanda benye bazamani benye balishaka kimbia bako na bisema. Objectif ya batu ilikuwa ni kukamata partie ya Congo. Objectif ya pili minerais, na ya tatu ni kufukuza babantu. Manake mwa hii vita muko pia ukabila uko amo yenye bo peke biko naleta, paske bo ni batu benyewe bo bakienda fasi ya benzetu bakikamata kafasi abapende kuishi na mtu mwingine, na kama ule mtu mwingine ataishi aishi tu kama sijue gisi tumekuwa naona benzetu bamwa kule bautu kiangalia biboi vya mingi ni bihutu, bifanya kazi ya mawese vya mingi ni manake bautu njo benyewe biko na mateso sana mu Rwanda. Sasa hii kope aba Banyarwanda nabo njo souci yenye balikuwa na, c'est pourquoi unaonaka biko na bambia tutabatawara, tutabatawara, tutabatawara. Balikuwa na yua kabisa banaenda kukamata nchi. Mulikuwa naona maappels tumeutiliser ma video yabo mbalimbali, mko nasikia biko nakwambia muve kunu kama muve kunu kama njo muve kunu tufate Chiugu, muve tufate Chiugu, asa muye huku tupigane tukamate Chiugu. Vraiment ni vya mingi nawaza tunaleta ma video zabo munazisikiaka na munazionaka. Bakongole tuwe vigilant, tusifunge mikono, tusinyamaze, tusiikale kimya. Nchi hii ya Kongo ni yetu. Bababu yetu balimwanga damu juu ya nchi ya Kongo. Sie pia tutaendelea kusimama kwa kusema, kwa kupigana, kwa njia mbalimbali yenye unaona kama itaokoa nini nchi yako, unapasha kuifanya. Na haiko zambi, paske zambi hata Biblia yenyewe inatuonesha kama ule mwenyewe iko natoka mwinchi yake anavuka mpaka na kwenda kuinchi ya mwenzake, ule njo iko na zambi. Ukimuuia mwinchi yako hauna zambi. Ni Biblia njo inatuambia. Hauwezi kutoka ndani ya nchi yako uende mwinchi ya watu wengine uende uvamie, juu wewe unajikuta uko na nguvu, unaanza banyang'anya, unasema unataka kubanyang'anya partie ya unataka kubanyang'anya bale batu partie ya nchi yabo, juu wewe uko na nguvu. Ile kwanza ni laana bale batu benye bamekuwa navuka mipaka ya nchi yabo na kwenda ku nchi zingine kwenda kutafuta kunyang'anya partie ya nchi. Kwanza bako na laana. Kitu kia pili, hata ukimuia ndani ya nchi yako hakuna shida. Njo Biblia inatuambia. Wewe imagine sie tuko bakongomani na tuko ndani ya Kongo. Wakati tuko nasema juu ya nchi yetu, bo biko na tuintimider. Hii kusema tu naambia bwana hapa mulifanya kosa, bo bana kuintimider, bana kwambia sema wewe uko mtu mubaya, uko na ubaguzi, uko na ubaguzi, uko mtu mubaya. Manake ifo ubaache batoke kule kwabo bakuye na uwa batu hapa kwetu kila siku. Banakwambia wewe njo mubaya. Ulishaviona wapi? Mtu mwenye haukumuita anakuya mwinchi yako, peut-être ulimpokea, peut-être anaingia kwa kinguvu juu ya kutafuta kuiba, me anakwambia sema wewe njo uko na ubaguzi, wewe njo uko na ukabila, uko na ukabila, uko na ukabila, balikula ng'ombe zetu. Ile si ni vraiment ni folie. Ni folie na ni bubumbafu na ni bujinga mwenye siyawahi kuona mudunia kama kuko batu biwelewele saa haba. Batu benye banatafutanaka juu ya kuuana tu. Maisha ni kuuanaka tu. Maisha ni kuuanaka tu. Kwa msi hapo njo benye bataishi milele. Unaua huyu mwingine atasema unaua huyu. Donc mutafinire kuua sasa bakongomani bote, mubauwe bote basi. Juu mupate hii nchi inaomba muue bakongomani bote. Juu hakuna mkongomani mwenye atanyamaza kimya. Mubauwe tu bakongomani bote njo babanyamazie kimya, babachie nchi kwa amani gisi munataka. Peut-être njo bitawezekana. Lakini kila mtu mwenye anasema oh, mutamuua. Mutaua watu ngapi? Angalia depuis mulianza kuua Goma na Bukavu. Eske munafikiria batu balisha nyamaza kimya? Batu banaendelea kusema na nyie mtaendelea kuua na batu bataendelea kusema. Uko naua mtu juu ya kusema, mtu mwenye hayakuzuru kitu. Si unaona kama ni laana ya ajabu kumwanga damu ya mtu mwenye hakukupiga hata lijiwe. Juu tu alisema vyenye unafanya ni vya mubaya, wewe unamuua. Ile ni laana ya ajabu. Kuko batu benye bamebeba laana kupitia hawa batu ba Mungu benye bako nakufa Goma na Bukavu. Ni laana yenye itabafata bizazi na vizazi. Bengine na maisha habata pataka. Batakuwa bakimbizi maisha yabo yote. Maisha yabo yote na bizazi byabo batakuwa bakimbizi. Batakuwa batu bakuhangaika, batakuwa batu ya mateso. Damu ya bakongomani nyeko na mwangika. Laana itabafata aba batu bote biko na mwanga damu ya bakongomani busiku na mchana. Mungu aishivyo mwetu na mwombaka batu batangamia. Imagine na bile bikongole benye balishaka nunua, wakati unaona Hii kitu hapa tumemfanya mubaya, unasema na vile bikongole navyo binakuwa kotea Banyarwanda binaanza kukushambulia wewe. Wakati aba batu bako nafanya juu ya intérêt yabo, unaonaka mwisho wake na hivi bikongole bako na biua tu, bali kitumikisha sasa, wanaona kazi yabo ina nini, bana kiua. Sasa nini yenye mko napata? Si mko naona kama mko naenda kujitia mumoto nyie peke. Vraiment ni huruma hii mentalité ya bakongole banapasha kuichanger, tunapasha kuichanger. Hawa banilotike bo biko na umoja, lakini si hatuna umoja, hatujue kwa nini. Kama ni juu ya tamaa, c'est grave.
Kumekuwa na